Movie yoyote nyuma yake kuna roho. Mpaka movie inaisha ya dakika 40 au nusu saa, lazima upate mafundisho au masomo angalau yafuatayo. Moja, ushirikina. Yaani kuna segment ya ushirikina, unapigwa darasa la ushirikina. Mbili, unapigwa darasa la usaliti. Tatu, unapigwa darasa la utongozaji, kutongoza. Narudia kama jana, sijaacha. Nitaenda na hiyo mpaka itoke kwa mamlaka ya jina la Yesu. Nitaishughulikia hiyo mpaka iondoke kwenye maisha yetu kwa jina la Yesu. Amina, amina. Alafu darasa lingine kwenye movie unapata violence. Mapigano, magombano, vita, kupigana. Na mambo yanao ulevi, uvutaji sigara, madawa ya kulevya, pombe. Yaani ndio, alafu limeokoka kijana limeokoka la kike, likijana la kiume limeokoka linakodoa macho kwenye movie ambayo hayo ndio mafundisho yanayofundishwa na movie. Unachafua moyo. Unachafua moyo. Ukiangalia hayo, ukiyasikiliza hayo, unauchafua moyo wako. Kijana wangu nisikilize, linda sana moyo wako. Unapoangalia akili inafanya kazi. Unajua mtu anaposikiliza wimbo au anapoangalia movie zile, akili inafanya kazi sana kuangalia nini maana yake, kitakachofuatia ni nini. Yaani akili inashughulishwa kweli. Alafu na hisia inakamatwa. Hisia inakamatwa, unakuwa kama vile sehemu ya ule mchezo au sehemu ya ule wimbo. Yaani mpaka unaanza kusisimka. Wale ambao mlikuwa mnaangaliaga zamani Van Damme sijui na Schwarzenegger sijui kitu gani kile. Wakitoka kwenye movie anatoka kijana kanatoka au kasichana kamevimba, kanatembea kama Schwarzenegger na kenyewe. Yaani kopo barabarani anapiga teke kama alivyoona kwenye movie. Ni kweli mwanangu, eh? Ni kweli kabisa. Akiingia akienda nyumbani afungui mlango kama kawaida, anafungua na teke. Kwa sababu ametoka, yamemuingia yale kule. Anakunywa chai, akimaliza kikombe anarusha, anapiga kikakae kule. Mnielewe nikisema msisikilize mabongo movie na mabongo flavor, nachokiongea nini? Najua ninachokisema.
Amina baba.
Najua ninachokisema. Moyo akili yako ukiruhusu akili yaingie hayo, akili kishanyonya hayo, huwezi kuzuia, itaathiri hisia zako. Hisia zako zinasisimka sawasawa na ulioyaona na kuyasikia. Alafu na maamuzi ya maisha yako yataenda sawasawa na hisia hizi ambazo zimetokana na akili ile. Wapigie makofi waliosema yeye kabisa. Kijana mwanakasfeta Tayomi aliyeokoka akajaa roho, huwezi kumuona, hana muda huo. Kwake hayo ni uchafu, ni kupoteza muda. Bora akalale kitandani, mwili upumzike, akiamka aweze kusoma vizuri, sio kuiangalia hayo. Kwa jina la Yesu, amina, amina. Sasa.
Ndugu mpendwa, asante kwa kusikiliza. Somo kamili linapatikana kwenye YouTube channel ya ICC Mito ya Uzima. Unaweza ukawasiliana nasi kwa namba 0789917700. Hiyo tena ni 0789917700. Ubarikiwe sana.